Ufugaji wa kuku unakabiliwa na matatizo mbalimbali yakiwemo magonjwa ya kideri na ndui, uzalishaji mdogo, upatikanaji wa vyakula bora usio wa uhakika, kinachowafanya wafugaji kuwa na kipato. Kwa kutambua hali hiyo, wilaya ya Babati mkoani Manyara imeibua hitaji linalojibu changamoto kwa kushirikiana na taasisi ya utafiti wa mifugo iliyoko Mpwapwa mkoani Dodoma. Mtafiti mkuu Dr. Ezekiel Goromela wa taasisi ya mifugo aliandika mradi wa kuboresha ufugaji wa kuku kwa kutumia teknolojia rahisi kwa mazingira ya vijijini ya kulea vifaranga kwa kutumia vikasha na kufadhiliwa na mfuko wa utafiti wa kanda ya kaskazini. Afisa habari ugani na mawasiliano Bwana Jeremia Sembosi ameelezea mfuko wa maendeleo ya utafiti wa kanda unavyosaidia kuwaletea wananchi maendeleo.
Mfuko umeanzishwa na serikali kwa ajili ya kuhamasisha wadau kuuchangia, lakini kuhamasisha halmashauri, wakulima na wagani kuibua matatizo mbalimbali. Hasa katika mchakato huo, wilaya ya Babati iliibua hoja ya kwamba ufugaji wa kuku hauridhishi, na kwa maana hiyo ukashirikisha watafiti wa Mpwapwa, kituo cha utafiti cha Mpwapwa na West Kilimanjaro kwa ajili ya kuandika hilo andiko la huu mradi, na mradi ukaandikwa. Wao wakafanya zoezi la kuhakiki changamoto ambazo zipo kwenye wilaya kuhusiana na magonjwa, uzalishaji chakula katika wilaya yote ya Babati. Baadaye wakaona vijiji vinne kwenye wilaya hii ndio viibuliwe kwenye huu mradi, na kweli mradi ulioingia, kweli matatizo yaliyojitokeza makubwa ambayo wakulima waliona kwamba ni hitaji kubwa ni ile idadi ya mayai ni kidogo. Alafu kingine hata ulishaji wenyewe ulikuwa tatizo, alafu magonjwa ya kideri, magonjwa ya ndui yalikuwa ni tatizo sana, alafu na ile mitago ilikuwa ni ule utagaji ulikuwa hauridhishi. Kwa mradi huu ulionekana kwamba unaweza ukasaidia, na kama ulivyosikia wafugaji wenyewe wakisema kwamba kumekuwa na tofauti kati ya kabla mradi haujaingia na mradi baada ya kuingia, kwamba kumekuwa na mabadiliko ambayo yameboresha kipato na hali ya maisha kwa ujumla. Tungependa kutoa wito kwa halmashauri zetu kwamba ziwe na kasi ya kuibua matatizo ya wakulima yale ambayo yanahitaji la wakulima kwa kushirikiana na watafiti kama huu ambao umeonyesha hapa. Unaona wakulima waona kwamba ni shida yao, na ndio utafiti shirikishi unavyotaka kwamba wakulima, wagani na watafiti washirikiane kwa pamoja kwa ajili ya kuibua na kufuatilia na kuhakiki matatizo ya wakulima.
Afisa mifugo katika halmashauri ya wilaya ya Babati Bisho anatoa msisitizo juhudi za wilaya katika kuwahudumia wafugaji kuinua uzalishaji.
Ni njia ya asili ambayo inamsaidia mfugaji wa kijijini kutotolesha vifaranga kwa kutumia kikasha cha asili ambacho kutengeneza kwake tunatumia vitu vya asili ambavyo viko hapa kijijini kama mbao, wire mesh pamoja na matambara ambayo hayatumiki kwa ajili ya eneo ambalo wanalala vifaranga. Kwa kawaida kuku kwa kutotolesha vifaranga anaweza akataga mitago miwili mpaka mitatu, lakini kwa kutumia kikasha hiki kuku anaweza akataga zaidi ya mara 4 mpaka 6, na hapo mfugaji akapata faida kubwa kwa mayai hata kwa kuku, na akaweza kuuza mayai pamoja na vifaranga na akajipatia kipato kizuri. Wilaya kama wilaya, ofisi ya mifugo wilaya ina mikakati. Kwa kwanza, wanataka uhamasishaji katika uundaji wa umoja wa wafugaji. Ikiwepo nikisema umoja wa wafugaji tunaangalia mpaka hawa wanyama wadogo kuanzia kuku, mbuzi, ng'ombe. Kupitia ule umoja tunaweza kukutana na wafugaji wengi kuanzia ngazi ya kijiji, kata na mpaka wilaya, na tukatoa mafunzo na kwa ajili ya kuwaelimisha namna ya ufugaji mzuri wa kuku hata ng'ombe. Pia wilaya kama wilaya imeshirikiana na mashirika mengine kama Farm Africa, RLDC, EIFA, TASAFU, Kaneti kutoka Farm Africa ambao wameweza kusambaza friji ambazo zinatumia mafuta taa au sola kwa ajili ya kuweka chanjo za kideri pamoja na hizi za Newcastle, za kideri pamoja na za ndui. Kwa hiyo tunashirikiana na mashirika mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha wakulima kuku wao hawafi kwa kupata chanjo kama wilaya.
Katibu wa kikundi cha ufugaji wa kuku kwa kutumia teknolojia ya kulea vifaranga kwa kutumia kikasha, Bwana Ngulo, anatoa maelezo ya kikundi chao cha Jiendeleze.
Nipo hapa kwa ajili ya kusoma taarifa fupi ya mradi wa ufugaji wa kuku wa asili kijiji cha Mamire. Kijiji cha Mamire kipo kata ya Mamire, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara. Takribani 90% wanakijiji wa Mamire wanafuga kuku wa asili. Wanafuga kwa malengo ya kupata kitoweo na mayai pamoja na kuwauza kuku hao ili kujipatia mahitaji ya maisha. Mradi wa utafiti wa kuku wa asili katika kijiji cha Mamire ulianza mwaka 2010. Utafiti huu ulikuwa unafanyika kwa kutumia teknolojia za gharama ndogo za kutotolesha na kulelea vifaranga, na pia ukitumia njia nyingine ya kulea vifaranga kwa kutumia kuku mwenyewe kwa muda tofauti tofauti. Wa utafiti huu alikuwa chuo cha utafiti wa mifugo Mpwapwa pamoja na chuo cha utafiti wa mifugo West Kilimanjaro kwa ufadhili wa mfuko wa utafiti wa maendeleo kanda ya kaskazini. Walikuwa wanatotolesha kwa mashine na kulea vifaranga kwa kutumia vyombo, yani brooder. Kundi la pili lenye watu watano walikuwa wanatotolesha vifaranga kwa kuku na kulea kwa brooder. Kundi la tatu lenye watu 10 walikuwa wanatotolesha vifaranga kwa kuku na kulea kwa kuku kwa muda wa wiki 4. Kundi la nne lenye watu 10 walikuwa wanatotolesha kwa kuku na kulea kwa kuku kwa muda wa wiki 8. Na kundi la mwisho na la tano lenye watu 14 walikuwa wanatotolesha kwa kuku na kulea vifaranga kwa kuku kwa muda wa wiki 12, yaani huria. Utaratibu wa kulea vifaranga kwa kutumia brooder badala ya mama kuku umeleta mafanikio mengi. Idadi ya uzalishaji wa vifaranga yaani kuku umeongezeka sana. Kuku moja ameweza kutaga mayai mengi kati ya 90 hadi 120 kwa mwaka, ambapo kabla ya mradi alitaga mayai 45 hadi 60 tu. Kuku moja ameweza kuwa na mizunguko mingi ya kutaga kati ya 6 hadi 8 kwa mwaka, ambapo kabla ya mradi alitaga mara 3 hadi 4 tu. Kipato cha ufugaji kimeongezeka. Tano, afya za ufugaji zimeboreka kutokana na kula nyama ya kuku pamoja na mayai. Wafugaji wameweza kuongeza idadi ya ekari za kilimo kwa mwaka. Fanikio la saba, wafugaji wameweza kununua mbegu bora za kilimo. Watoto wa wafugaji wa kuku wanalipiwa ada vizuri shuleni. Changamoto: mashine za kutotoleshea vifaranga zimeshindwa kuangua mayai. Vifo kutokana na magonjwa, hasa ugonjwa wa ndui. Gharama za chakula zipo juu. Uzalishaji wa kuku haujaongezeka kwa wafugaji waliotumia njia ya huria. Wafugaji wa kuku wa asili wa kijiji cha Mamire wanatoa shukurani zao za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwawezesha kupata elimu ya ufugaji wa kuku pamoja na vifaa vya kulelea vifaranga. Tunaiomba serikali iweze kusambaza teknolojia hii kwa nchi nzima kwa sababu ina manufaa makubwa sana.
Mmoja wa wafugaji aliyetekeleza mradi kwa mafanikio anaelezea hatua ya kufuata kutotoa na kulea vifaranga.
Mradi huu umenisaidia kama ifuatavyo. Baada ya kuanza zoezi la kufuga, na kama mnavyoona niliuza kuku, nikatengeneza, nafikiri nilichimba shimo la choo, nikajenga, nikalima kwa trekta. Miaka yote huwa mimi nalima kwa shida sana, lakini mwaka huu nimelima kwa trekta, jembe la kwanza na jembe la pili, nikanunua mbegu bora ya kisasa, nikalima tena, sikupalilia. Miaka yote tunapalilia, lakini mwaka huu mimi nimepata nguvu ya kuweka vibarua. Mimi sikuenda shambani kabisa, nilibaki na kazi yangu hii ya kuangalia vifaranga na kuku. Kwa kweli nimenufaika. Kwa hivyo zamani kabla hatujajenga mabanda, kwa kweli mimi sikupata faida, nilipata hasara kubwa sana. Kuku wakitoka asubuhi, kwa kweli wanaibiwa, wanatoka vifaranga 10, wanakamatwa na mbwa, mwewe, paka. Kwa kweli wanarudi labda watano, siku zingine hawarudi kabisa. Ni hasara kwa kweli, sikuweza kuzalisha. Nilipata kazi, niaona kwamba ni kazi ya bure kwa sababu sioni faida. Teknolojia hii ilivyoanzishwa, kwa kweli manufaa ndio hayo niliyoyaeleza. Kwa hiyo mimi naomba shirika hili la utafiti basi liweze kutusaidia kuwapa habari na wengine ili waweze kujifunza kutoka kwetu. Na siku zote mwanamke akiwezeshwa anaweza sana. Mwanamke anaweza kusomesha, mwanamke anaweza kujifanyia shughuli zake mbalimbali. Unaondokana na ile tabia ya mwanamke kumsubiri baba aje, baba naomba hela ya sabuni, hela ya mafuta ya taa. Kwa hiyo ukiwa na mradi kama huu, mwanamke sana sana basi anaweza sana. Kwa kweli tunashukuru sana, tunalishukuru shirika hili ambalo limetuwezesha sisi wanawake na akina baba wachache tulionao, basi tunaweza na tunaweza. Changamoto mimi ninazoziona ni katika magonjwa ya kuku, ambayo sana sana ni ndui ndio inayotusumbua sana. Hakuna magonjwa mengine, kuna magonjwa ya ndui na kuna magonjwa ambaye nafikiri kuku anakufa ukimpasua amevimba maini. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo tunapambana nazo, na changamoto zingine ni kwa lile kundi letu la tano ambalo wanafuga huria. Tunaomba basi tufuate teknolojia hii ambayo tunaendelea nayo sisi wachache. Asubuhi nawapa chakula, mchana pia nawapa chakula, na jioni muda wa saa 10 nawapa chakula na maji. Nakuwa karibu nao sana. Maji yanapoisha, kwa sababu maji naweka kidogo kwa sababu asipate madhara labda wa kutumbukia na kufa, nawapa maji kidogo kidogo. Mara nyingi mimi sitakiwi nitoke niende mbali sana, siwi mbali nao, ni kwamba nakuwepo karibu ili ni kwa huduma ya maji. Na maji basi yasiwe maji tu peke yake, ni maji yaliyochemshwa na yana dawa ya kuweza kuwapa vifaranga joto.
Wanakikundi wanatoa maoni yao pamoja na ushauri kwa wananchi wengine juu ya manufaa yanayotokana na mradi wa kutotoa na kulea vifaranga katika kikao.
Mimi binafsi nimeweza kwa muda wa mwaka mzima nimeweza kuzalisha kuku 200 na kuwauza. Na baada ya kuwauza nimeweza kulipa ada za wanafunzi wa shule, nimeweza kununua pembejeo za kilimo, na mpaka hivi sasa ninaendelea na masuala mengine ya ujenzi wa nyumba kutokana na hao kuku. Wa kuku ni swala la maradhi, na haswa ugonjwa wa ndui kwa eneo letu linasumbua sana, lakini maradhi mengine mengine tunakabiliana nayo. Masuala ya kideri hiyo tunakabiliana nayo kutokana na sababu chanjo ipo. Lakini changamoto, tatizo kubwa hasa ndio hilo la maradhi ya ndui, na wakati mwingine ni masuala ya chakula, huwa gharama zinakuwa ziko juu juu. Kwa hiyo wakati mwingine kutokana na mazao pengine kwa mwaka fulani kama mazao hayakuwa shambani vizuri, inakuwa gharama za ununuzi ile material mambo ya vyakula yanakuwa iko juu. Kwa hiyo wakati mwingine unakabiliana na, au wakati mwingine pumba ambazo ni kichanganyio cha chakula kinakosekana kwenye maeneo yetu kwa sababu hakuna mashine maalum za umeme ambazo zinakoboa mara kwa mara. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo wakati mwingine kuwafuata mpaka Babati. Hizo ni changamoto ambazo tunakumbana nazo kwenye mradi huu.
Kundi la huria ni kwamba ufugaji wake bado uko huria, wanaachiliwa au wanatotolewa na kuku analea mwenyewe mpaka anaachisha mwenyewe. Sasa uzalishaji wake kweli unakuwa ni hafifu, tofauti na wale ambao wameboresha sasa hivi wanaachisha na watoto wanalelewa kwenye broda, uzalishaji wake unakuwa ni tofauti. Sasa nilikuwa naona kwamba
Kwa sisi ambao tuko kwenye huria bado tunachelewa kuongeza kipato. Kwa hiyo tunatakiwa tuhame hapa tuweze kuja kwenye uzalishaji ambao unaleta tija. Kuwepo tu katika huria labda kunatusaidia tu kwa ajili ya kuwa katika soko la pamoja, lakini kwenye tija bado tuko katika sehemu ya kuchelewa kuweza kufanya uzalishaji na kufanya maendeleo zaidi. Kwa hiyo ni washauri wenzangu na pengine Watanzania wenzangu ambao tunatarajia kuweza kupiga hatua ili tuweze kujisaidia, basi tuondokane na kundi la huria tuweze kuingia kwenye teknolojia ya kuweza kuboresha na kuweza kuleta uzalishaji ili tuweze kupiga maendeleo, kuweza kujisaidia kimaisha.
Tunatotolesha kutumia kikasha mayai 100 au 90. Ukishaweka mayai unayageuza kwa muda wa masaa 4. Unageuza na maji ya vuguvugu, unaendelea kugeuza. Baada ya siku 21 watakuwa wameshatotolewa, wametokea vifaranga, na wahamishia kutoka kile kikasha cha kutotoleshea na wahamishia kwenye kikasha cha kulelea vifaranga. Na walea pale kwa muda wa siku ile ya kwanza mpaka mwezi mzima. Baada ya mwezi mzima na wahamishia kwenye banda, na walelea kwenye banda mpaka wanafikia umri wa kuuza au kula nyama. Faranga na wahamishia kwenye kikasha cha kulelea vifaranga. Wanakaa humo kwa huduma ya kuwapa chakula chao, maji yenye dawa ya kuwapa joto, majani, kwa sababu majani pia yanawasaidia. Wanapokaa kwenye kitoto, kwenye kile kikasha cha kulelea, kuna kikasha kingine cha kuwalalishia. Ni kwamba wanashinda pale kwenye kikasha na usiku wanalala kwenye kile kikasha kidogo kwa ajili ya joto. Ni kwamba kile kikasha kidogo kinawapa joto. Kwenye kikasha cha kulelea vifaranga wanakaa kwa muda wa kuanzia siku ya kwanza mpaka miezi miwili. Baada ya miezi miwili basi nawahamishia bandani. Bandani pale nawalea mpaka wanafikia umri sasa wa kuwauza na kula na kula. Na wengine wanaohitaji mbegu yao kama ni nzuri na wahamishia kwenye kundi la kuku wazazi. Maana mimi na makundi mawili, na kuku wazazi na kuku wale wa rika lile wanaotoka kwenye kikasha cha kuwalelea. Baada ya hapo nauza, nazalisha tena, ni kwamba naendelea hivyo hivyo kwa sababu sisi ni wajasiriamali, tunafuga na kuuza. Zoezi lile la kugeuza mayai ni kwa ajili ya yai lile lipate unyevu pande zote, upande wa juu na upande wa chini. Ni kwamba ukiacha bila kuyageuza, yai lile litakauka upande mmoja kwa ajili litakosa unyevu, litakuwa na joto kali zaidi. Na yai likipata joto kali zaidi, basi litakauka, halitoweza kuanguliwa. Mayai nageuza baada ya masaa 4. Kila baada ya masaa 4 nageuza. Na kugeuza basi, ili nije nitambue kwamba nimeshaligeuza, naweka alama kwenye yai hapa, naweka A na upande wa pili naweka B. Kwa hiyo pale kwenye A nikishaweka upande wa juu, ili nitambue kwamba nimeshageuza, naweka upande wa pili ambao ni B. Basi inakuwa na uwepesi na urahisi huo kugeuza na kuelewa kwamba umegeuza A na upande wa pili B. Ni kwamba usipogeuza haya mayai, mayai hayatoanguliwa kwa sababu yatakauka. Yakibaki hivi hivi ni kwamba yatakauka, lakini ukiendelea kuyageuza na kubadilisha maji ni kwamba tunaendelea kupata unyevu na joto, ndo yanaweza kuangulika. Kwenye ugeuzaji wa mayai unatakiwa unawe mikono, mikono iwe safi, iwe mikavu, isiwe mikono mibichi, na ukiwa umepaka mafuta hutakiwa ukageuze mayai. Mikono yako iwe safi, umeiosha vizuri kwa sabuni na uikaushe iwe mikavu, ndio uweze kugeuza hayo mayai.
Karibu muda wote na kupandisha joto na kushusha joto. Linapopanda unatakiwa karibu upunguze taa, na linapokuwa chini upandishe taa ili angalau joto liweze kupanda. Na wakati mwingine Mahali pa kuweka mashine hiyo ya kutotoleshea inatakiwa ikae mahala ambapo hapana upepo, hakuna upepo wa kupuliza, mahali pao pa utulivu, ili kusio na upepo ambao unaweza ukawa unapuliza unyevu ukawa unaondoka. Kuikaa kwenye chumba ambacho kina giza giza kidogo, kuna mwanga wa kutosha sana, pia hakuna upepo ambao unaingia kwa kasi.
Naitwa Yohana Nikola, ni mfugaji kuku wa asili kwenye mabanda kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Kwa teknolojia hii ya kisasa, nilikuwa napenda kuhamasisha wananchi wote wanaotusikiliza na ambao watatuangalia kwenye TV na sehemu mbalimbali kwenye magazeti. Nilikuwa nawaomba kwamba wafuate teknolojia hii kwa sababu kwanza ni rahisi na ina faida kubwa, kwa sababu umeepukana na ufugaji ule huria ambao una hasara kubwa na hatupati faida yoyote. Sisi kama unavyotuona wanakikundi tumefaidika sana. Tumesomesha watoto, tumeweza kujenga nyumba nzuri na kufanya shughuli zingine mbalimbali za maendeleo. Kwa hiyo nahamasisha jamii yote inayotusikiliza wafuate hii teknolojia, kwa sababu pia wataondokana na umaskini na kubadili hali za maisha.
Kwa jina mimi naitwa Mwanamisi Athmani, ni mwanakijiji wa Mamire na waasia wa Tanzania wenzangu. Wenzangu wengi wameongea kuhusu teknolojia hii. Teknolojia hii ni nzuri na inaondoa umaskini na haina gharama, ni 30,000 tu kuitengeneza mpaka 50 kuitengeneza. Watanzania wenzangu nawasia, kwa sababu hapo utapata faida, yaani kuliko kulelea kuku wale mwenyewe zile siku 21 na baadaye kuwatupa nje, unawachukua unaweka kwenye miezi miwili tu, na hapo unaweza ukauza vifaranga. Ukiendelea kuwafuga zaidi, unaweza kuuza mitetea mpaka na majogoo kwa bei nzuri.
Ufugaji kuku ufugaji wa nje huria yani. Kwa hiyo kwa hasara tunaipata ya ufugaji wa nje, kwa hiyo tunaomba wananchi wote tujiunge ili tuingie kwa ufugaji wa ndani. Hasara ya kwanza kulio na mwewe. Haya, kuna vipanga, kuna paka na vicheche, aina ya maradhi mbalimbali kwa ajili ya umbo analeta nani? Analeta mizoga. Kwa hiyo tutahadharishane ili tuwe wafugaji bora kwa ufugaji wa nani? Wa ndani.
Hiki cha kutotolesha kina matundu. Matundu haya yanasaidia kuhifadhi joto wakati ukiwasha taa. Baada ya kuwasha taa kwa muda mfupi, ukishawasha taa unaziba haya matundu kwa pamba. Baada ya muda unatoa zile pamba ili kutoa moshi uliosababishwa na ile taa. Yaani ile taa ukishaiwasha lazima itoe moshi moshi. Kwa hiyo unatoa zile pamba ili kuondoa. Tumia kipimo kile cha thermometer, kinaongeza joto na unyevu. Kwa hiyo unapokitumia ni kwamba mara nyingi unatakiwa uwepo karibu kuangalia joto limeshuka. Joto likiwa limeshuka unatakiwa uongeze, upandishe taa ili kupata joto zaidi. Na kama litakuwa thermometer ile inasoma kwamba joto limezidi, unatakiwa upunguze taa. Ni kwamba unapunguza hii taa inayowaka ili kupunguza joto. Katika kile kitotolesho kuna kitu cha kufanya kingine. Katika boksi la juu linatakiwa liwekwe maji ya vuguvugu na mchanga kidogo, na ule mchanga unahifadhi unyevu, una joto.
Afisa ugani kata ya Mamire anaelezea mradi ulivyofanikiwa na kusambazwa kwa wafugaji wengine.
Ya mradi huu wa utafiti wa kuku wa asili ulianza mwaka 2010 na mradi ulikuwa na utafiti ulikuwa miaka mitatu, 2010, 11, 12. 12 ilikuwa na shida kidogo, ndio maana tumesogeza mpaka 2013 ndio mradi una phase out. Sasa mradi huu kwa wale walioona wakati tunafanya kwa vitendo waliiga. Kuna vijiji ambavyo vya jirani vimeiga. Kijiji kimojawapo ni kijiji cha Mwikansi ambacho kuna watu waliiga na wakaomba vipimo kwa ajili ya kupeleka teknolojia ile ya ufugaji wa kuku wa asili. Na vitu walivyoiga kule ni pamoja na
Rudisha sauti.
Ni pamoja na utengenezaji wa bruda au vifaa vya kulelea kuku, vifaranga wale.
Waandishi
Sio kijiji cha Mwikanzi tu peke yake waliiga. Kuna watu kutoka Dareda walifuatilia site yangu hii hapa, wakaniuliza kuhusu mradi huu, nikawaonyesha. Bahati nzuri mwenyewe nilijaribu kufanya na mafanikio niliyapata. Basi walipoona pale watu wa Dareda ya Kati Bermi, walisema kwamba wanataka nao waige ile teknolojia. Lakini nikamwambia bado utafiti unaendelea, tuna miaka mitatu, ilikuwa bado hawajafikia hata mwaka wa tatu. Kwa hiyo watu wa Dareda nao wakahitaji. Nikapata wageni kutoka Kilimanjaro, mkoa wa Kilimanjaro. Walikuja kunitembelea wageni wangu, wakaona pale ndani kwangu kulikuwa na ile bruda pamoja na vifaranga. Kwa kweli walithamani sana, lakini nikamwambia mradi bado jamani, mtapata, subirini, msio na haraka, mradi haujafikia mwisho. Kwa hiyo imesambaa kwa watu wengi. Kuna jirani yangu hapa, Bwana Adam Msukuma wa kijiji cha Mamire. Mpaka sasa hivi ana bruda moja ya mwanakikundi. Alivyoona aliichukua nyumbani kwake, akaenda akajaribisha, akafanya kazi hiyo ya kulea vifaranga na ameona matokeo mazuri. Natoa wito kwa Watanzania wote, hasa wafugaji wadogo, kwamba kuna namna rahisi ya kupata utajiri. Utajiri uko mikononi mwetu kwa kutumia hawa kuku wa asili. Jaribuni akina mama, akina baba wa Tanzania, watu wa vijijini, hata wa mjini. Hii teknolojia ni rahisi, unatumia vitu vya asili na bado unaweza ukapata manufaa makubwa zaidi.
wa kijiji cha Mamire anasisitiza umuhimu wa ufugaji kuwa endelevu mara mradi utakapomaliza shughuli zake na usaidizi wake.
Ndio waliotuwezesha kutoa elimu na hatimaye kufika siku ya leo. Muona wageni walikuwa wanapita kila mara, wengi tu wanazunguka wanaangalia mradi jinsi unavyoenda. Na sasa mradi huu ulikuwa ni wa miaka miwili mitatu. Sasa mradi huu tunaachiwa sisi kama kikundi, sasa tunatakiwa tuuendeleze. Kwa hiyo namna kuendeleza, tusisahau yale tuliyofundishwa. Kwa hiyo tunatakiwa tuyashikilie, tuyapitie yale madaftari na pia tuendeleze mradi wetu. Manake waendesha mradi wakiondoka, sio kana kwamba mradi ufe. Ninajua kwamba tuko na wataalamu wa wilaya, wa kata watakao wanaozungukia mradi wetu.
Kwa kutambua mafanikio yaliyopatikana kwa muda wa miaka miwili, viongozi wa ngazi ya vijiji, kata na wilaya wasaidie juhudi za serikali kueneza teknolojia hii kwa kasi zaidi katika vijiji vingi na kufanya tathmini kila mwaka.